5.
Sasa dokta, unajua sasa maisha ni magumu sana. Mimi sijakupinga ila naomba nikutangulizie 500,000.
Sam, majanga yako ni makubwa sana, usichukulie kawaida. Kuna kazi nzito nzito mimi inabidi hapa niifanye, inabidi niende chini ya bahari kwenye kina kirefu nikatafute matako ya samaki. Unaweza kuleta hii katika hali ya kawaida?
Hapana kabisa, siwezi kuyapata.
Kazi ni ya kijini.
Sasa japokuwa mambo ni magumu, nikuombe kitu. Jioni nitakutumia 900,000, alafu itabaki 600,000 nitamalizia.
Sam, fanya 1,000,000. Pambana. Vitu vizito inabidi mimi nitembee. Inabidi mimi nitembee. Jambo lako kubwa. Acha masiara. Jambo lako kubwa. Jambo lako kubwa. Tafuna. Kakata jani moja. We. Dawa nzito hii. Tafuna. Jambo lako kubwa. Kwa mganga King Luther. 1,500,000. Advance milioni
Sasa dokta, mimi kuna sehemu zangu naenda kidogo kwa jamaa zangu. Jioni nitakutumia 900,000.
900,000.
Tabakia 600,000 kwangu.
Pambana. Pambana. Jambo hili kubwa sio dogo.
Namba ile ile.
Utabaki hivyo hivyo. Pambana.
Nakwambia nikutumia kwenye namba ile ile.
Ile ile. Mamangu ile siku zote.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Nusa. Mzima Kilembwani. Nenda. Akiisha mwamala unasoma.
Sawa.
Akiisha mwamala haraka sana.
Unasoma.
Linyani hatemula linyani hatemula ha ha linyani hatemula linyani hatemula ha ha linyani hatemula linyani hatemula ha ha linyani hatemula linyani hatemula linyani Samo Linyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula linyani. Samu! Samu! Muda mwafaka sasa. Kuna vitu vizito kwako. Linyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula linyani. Kuna vitu vizito kwako.
Nimekuruhusu uwanja wako fanya.
Muda mwafaka sasa. Vitoke mambo yako yaende vizuri. Leta maji tupoze. Leta maji tupoze. Leta maji tupoze. Mizimu ya Kalembwani. Mizimu ya Kalembwani. Hey hey hey. Hanyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula linyani hatimula. Poza mizimu yote. Poza vinyamkera. Poza vinyamsisi. Poza sasa. Vikang'oke. Linyani hatimula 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 linyani. Vitu vizito. Vitu vizito. Kambari, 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 kambari. Umekuja kwa nyumba? Ulikuwa kuna jini hapa. Kakimbia. Kakimbia.
Brother Sam vipi?
Niambie.
Mnafanya mambo yenu hapo.
Kuna vitu vizito sana hapa nanisaidia.
Ha? Mganga, naona unafanya mambo yako. Mganga unatafuta hichi? Ha? Wewe na uganga wapi na wapi ndugu yangu? Unataka kutapeli watu, wewe na uganga wapi na wapi? Mganga mjini hapa? Umeona wapi mganga mjini hapa anaishi kwa nyumba ya tiles? Acha kutapeli watu. Na kama hii ndio riziki lako hili ili umuibie ndugu yangu, naondoka nacho. Tafuta njia nyingine ya kuibia watu. Sawa, kuna mganga hapa. Huyo tapeli akutapeli. Sawa, mimi naondoka ndugu yangu. Huyo tapeli huyo sio mganga huyo.
Mwenyekiti? Halo? Halo mwenyekiti?
Halo Momi.
Naam mama. Shikamoo.
Marahaba, nasema hivi.
Naam.
Ninakuhitaji nyumbani kwangu, naomba ndani ya nusu saa ushafika.
Mama, mbona sielewi? Kuna nini?
Utaelewa baada ya kufika hapa.
Kuna nini mama yangu? Sielewi.
Utaelewa baada ya kufika hapa. Tena usije peke yako, uje na huyu mchepuko wako.
Nani huyu? Nieleze mama yangu, nani huyu mchepuko?
Nani unaniuliza mimi wakati uliokuwa naye jana humjui?
Mama, mimi sina mchepuko wowote ule.
Uje na mchepuko wako uliokuwa nao jana. Anaitwa Lili. Tena msinifanyie madhihaka, naomba ndani.
Sawa mama yangu, nakuja.
Fanya hivyo.
Sawa.
Mme wangu. Bado uko hapa tu mme wangu?
Yeah.
Mbona uko hapa muda mrefu? Maana mimi nilijua ushaondoka sasa hizi.
Kuna sehemu nataka niende sasa hivi.
Lakini kumbuka kwamba mme wangu ulisema leo ni Jumamosi utashinda hapa hapa nyumbani weekend. Mme wangu ulisema hutotoka tena, umezua safari.
Ni kweli, ila naomba sana, kuna sehemu nahitajika kwenda sasa hivi.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mme wangu, sio tena unaenda huko unanirudia hapa saa 8 za usiku. Tutagombana. Naomba basi uende wahi kurudi, maana leo na mimi nataka ni enjoy na wewe.
Penda sana, usijali. Sawa.
Sio kama nakataa kuwa haiwezekani. Kinachonishangaza mimi, Mogi huyu ninayemjua mimi anaelewa fika kama Lili ni mke wa Abdallah na Mogi na Abdallah hivi marafiki. Leo hii akwenda kutembea na mke wa Abdallah. Yaani kitu hicho ndio siamini. Inawezekanaje?
Kiukweli hizo taarifa baada ya mimi kuzipata mpaka mwili ulifanya hivi. Na aliyenipa taarifa hizi ni Norin.
Norin huyu mbea wa mtaa. Ah, basi amekwisha. Habari zimeenea.
Kiukweli na amenihakikishia alichozungumza yeye, atazisambaza hizi habari kokote.
Norin ana ugomvi gani na kina Mogi hadi asambaze hizi habari mtaani? Haya, akija kusikia mke wake. Huu si uuaji huu jamani?
Nimemsihi sana, amesema nitazisambaza. Tena ni bomu la nyuklia hilo.
Hapa inabidi nifanye kikao cha haraka. Norin, wakati nakuuliza naomba unipe jibu. Ni kweli ulimuona Mogi na Lili wanatoka gesti au sio? Nakuuliza wewe. Naomba nipe jibu moja nimekwambia. Ni kweli umemuona Mogi na Lili wanatoka gesti?
Ndiyo mama.
Sasa si hivyo tu useme. Sawa. Mogi na Lili, ni kweli Nori nikawaona mnatoka gesti? Sina wauliza nyinyi.
Ndiyo mama, tunaomba tustiri kwa leo, tunajua tumekosea, haitajirudia.
Mogi, unaelewa fika huyu Lili ni mke wa Abdallah na wewe Abdallah rafiki yako. Kweli unathubutu kwenda naye gesti mke wa rafiki yako?
Ni kweli, naomba tustiri. Tumekosea.
Lili, Mogi huyu si rafiki wa mumeo? Hivi mume wako akigundua hili swala na wewe mkeo akijua hili swala inakuwaje? Huu si uaji huu? Mogi na Lili, hili jambo naomba lishe mara moja, tena lisijirudie.
Sawa mama, tunakuelewa.
Na endapo mtaendelea tena, jamani, litakuta la kuwakuta. Haki ya Mungu, mimi ninayeongea ni mtu mzima kwenu. Oho, haya. Na wewe Norin, sio kila unaloliona ukaliseme au unalolisikia ukalizungumze kwa watu. Kaa kimya. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Narudia tena, sio kila unalolisikia uliseme na kila unaloliona ulizungumze. Kaa kimya.
Unasikia Najma? Ukiwa na mtu kama mimi hakuna kitu ambacho kinafeli. Cha kwanza mimi ni mtu ambaye najulikana. Alafu watoto wa kike siku zote kama nyinyi, huwezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa. Eh? Yaani natakiwa ukienda sehemu na mimi unajimwamba fai, unakuwa uko vizuri. Umeelewa? Alafu kitu kingine ambacho kipo hapo, mimi kuwa na wewe au mimi kukuchagua wewe wala sijakosea. Umeelewa? Alafu wewe Najma ni mtoto mzuri. Unafaa kuwa na mtu kama mimi. Hebu niambie, una shida gani? Unataka nini kutoka kwangu? Una tatizo gani ambalo linakusumbua? Hebu niambie.
Sikia nikwambie baba wewe. Usipate hata shida kujitambulisha. Mimi nakufahamu vizuri. Nakujua kama una magari wewe, una hela, sijui una majumba, sijui una nini, kila kitu nafahamu. Ila sasa kikubwa mimi na wewe, yani kwa kweli, mimi na wasanii tuko vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa nini unasema eti wewe sikuwezi? Unamaanisha nini? Mimi naweza kukumudu kwa kila kitu.
Yaani mimi yale maisha you know what sijui nini nini, yaani mimi yale ndo siyawezi. Yaani mimi nishazoea maisha yetu ya uswazi. Nimeingia huku kula miguu ya kuku, nimeingia huku si nimefanya nini, vigoma, vigodoro mama usiseme. Yaani hapa mchiliko, huku taarabu. Huku yaani nikiingia kati pale mimi mwenyewe mtaani kwetu wananijua. Sasa wewe ndio kanifungia ndani mimi wapi na wapi na hizo habari. Yaani tuko tofauti kabisa, ni mabungo na chai hatuendani. Sasa wewe ndugu yangu kwenda kuniweka ndani, tumetoka kwenye gari, sijui tumeenda supermarket, tumetoka kwenye gari, mimi na mimi wapi na wapi.
Shida wewe una wasiwasi. Alafu sasa mimi nimekupenda wewe. Kama nimekupenda wewe,
Ngoja ngoja ngoja. Subiri nipokee simu kwanza. Halo?
Vipi? Naambia shoga yangu nipe. Ngoma. Wapi tena hiyo? Msanga, kesho inaanza hiyo. Usijali mamangu, yani saizi naenda kujiandaa, naingia usiku. Kesho asubuhi tunaanza wote shughuli. Wacha kabisa. Kigoma kitakuwepo. Basi mama usijali. Yani dakika 0 naenda kujiandaa. Hapo hapo. Umeona sasa? Haya ndo maisha mimi nayaweza. Ngoma vigodo hapa saizi nishapigiwa simu natakiwa huko. Shughuli yangu wanaijua vizuri. Mambo yao kwenda kukaa na mbwa ndani, baba tafuta tu mtu mwingine. Mimi uniwezi. Mimi na wewe kuwezana mtia. Yaani hapo nataka niinuke niende nikajiandae huko. Safari Msanga kuna ngoma. Sasa hizo ondoka niweke ndani wapi na wapi? Baba kwa heri.
Sasa si usubiri tuongee.
Vinywaji yako hivyo. Tuongee nini tena? Mimi sina cha kuongea zaidi na wewe unanichelewesha kwanza hapo kuna mkinda huko.
Sasa wewe mbona hujaniambia kama leo utachelewa? Mimi nimefika hii sehemu ambayo tunakutana, wewe hujafika mpaka saa hizi, una maana gani? Ah, basi sawa. Kwa kuwa sasa hivi ni muda umeenda, basi tutawasiliana baadaye au kesho. Wewe unajua mimi nina biashara zangu. Sasa wacha niende niwahi katika biashara zangu, tutawasiliana kesho au baadaye. Sawa? Sawa, next time jitahidi basi kwenda na muda, manake mimi ni mtu ambaye nakwenda na muda na sitaki kupoteza muda wangu bure. Tumekubaliana? Ah, poa.
Bwana kaka, ndo kama hivyo nilivyokuambia. Huyu ndo mke wangu na nashukuru kwa sasa hivi nimetulia, nimekuwa mdogo wako.
Ngoja, huyu ni nani?
Mke wangu tena wa ndoa kabisa.
Huyu ni mkeo? Kwa hiyo umemuoa huyu dada?
Ndiyo nimemuoa.
Wewe utamweza huyu?
Ngoja kwanza subiri. Wewe unachochangaa hapo kitu gani? Cha ajabu hapo usichokijua.
Huyu mdogo wangu akoa wewe?
Ndo kesha nioa yani mimi huyu mwenzangu Mswahili mwenzangu. Yaani kesha nizoea kabisa. Kwenye ngoma mama tunaenda wote. Sijui vigodoro, miguu ya kuku asubuhi vitumbua tunakutana wote pale kwa mama nani sijui pale kwenye foleni pale. Tuko wote. Visamaki mama udambu udambu. Yaani huu usimuone mweupe sijui nywele hizi zikakuchanganya ukajua Mwarabu. Mzalamo huyu Msanga. Wote yani tunafanya kila kitu tunachokijua cha Kiswahili. Huyu baba hapa kafika.
Sasa mbona tuna muda tu kwenye ndoa mimi na yeye.
Sawa. Kwa hiyo utamweza huyu?
So ataniweza, yani kesha niweza.
Halo. Najma, uko wapi? Uko site? Unafanya nini uko site wewe? Site wapi? Toka lini wewe na site? Toka lini wewe ukajenga? Toka lini leo ikawa ya pili unajenga wapi? Na mbona mimi sija kusikia masuala ya kujenga? Unajenga nini leo ya pili unajenga wapi unajenga wewe? Ah. Okay sawa, fanya basi urudi, mimi nakusubiria nyumbani. Haya poa, usichelewe basi. Haya poa, okay. Baadaye basi.
Wema shoga yangu, najua sawa, tatizo dogo sana. Kuna mtumishi anaombea tena, yupo jirani yako tu. Wewe nenda tu kaombewe shoga yangu, matatizo yote yatakwisha. Wewe nenda tu shoga yangu, mimi nakushauri. Mimi alikuwa ananifuatilia, nimeenda kuombewa hadi hivi sasa unavyonisikia mimi niko sawa. Kwa hiyo nakushauri nenda shoga yangu. Haya, bye, nakupenda. Haya.
Wanangu kwa pamoja, nadhani leo tuna furaha, si ndio?
Ndio.
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu. Kwa sababu tulikotoka na hapa tulipo tumejitahidi sana. Tumejitahidi sana. Kwa sababu tulikuwa na wezi, tulikuwa na majambazi, tulikuwa na waganga feki, tulikuwa mpaka na wazinzi. Tukaja tukawa na wababa ambao wanawapiga wake zao, wanawanyanyasa wake zao. Lakini leo hii tunamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Tabia zile zote tumeziondoa katika mtaa wetu. Kwa hivyo ninachotaka kusema mimi ni kwamba sisi sote ni walimu. Umetoka hapa, umekwenda sehemu, umemkuta mtu ana tabia chafu, unaweza kumwelimisha. Tayari ushakuwa mwalimu. Sawa?
Sawa.
Kwa hivyo naomba kitu kimoja. Leo kwa kweli tumesafika. Jamani, uongo uongo? Kweli. Sasa inabidi tujipongeze. Tujipongezeni kuanzia sasa hivi kwa nyimbo yetu ile pendwa.
Makofi.